Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na Konde Boy, tupo na Harmonize, tupo na Jeshi. Harmonize bana, na sasa hivi unaambiwa hataki kupoa, hataki kupoa. Ni baada ya kupata huyu mwanamke, unaambiwa ni raia kutoka nchini Rwanda, mwanamke mrembo kwelikweli, anavutia kama tulivyosema siku zote, mwanamke wa Harmonize lazima awe na shape, awe na mzigo. Na kweli huyu dada pia yuko vizuri sana sana, ambaye anaitwa Fiona, mrembo kutokea huko kutokea Rwanda. Harmonize sasa hivi anakwambia hana ujanja, hana ujanja kwa huyu mwanamke, yani utampiga umuue. Anakwambia anampenda na hajawahi kupenda. Kwa hiyo Kajala manake hukupendwa kama anavyopendwa huyu mwanamke. Na Harmonize ameweza kushare na sisi kwenye page yake ya Instagram. Hii ni busu moja ametumiwa na mwanamke wake, na Harmonize anakuambia kwamba hili busu ni busu la mwaka. Hili busu ambalo ametumiwa na huyu mwanamke ni busu la mwaka. Huenda akitoka USA, akitoka Marekani, akifika pale airport atakuwa na huyu mwanamke na tutajua mambo mengi sana, atazungumza mambo mengi kweli kweli, kwa sababu unakumbuka kipindi kile alipokuwa ameenda kwenye tour yake USA, aliporudi alirudi na Biliana, lakini asivyo pia akiwa huko USA ametutambulishia, ametupostia shemeji yetu mpya, na ndo huyo sasa ambaye anaitwa Fiona, mrembo kweli kweli, ni mzuri kwa shape, lakini pia inaonekana ndo vitu vyake Konde Boy kabisa. Yani hapo hapo ndipo Harmonize mnapomuulia. Ukitaka Harmonize kumuua, basi mtafutie mwanamke mwenye makalio, mwenye mashape kama hayo, basi utakuwa umemchukua Konde Boy. Konde Boy kaweza kupost kwenye page yake ya Instagram, hilo ni busu akitumiwa kwa mbali na mwanamke wake, na kwamba nakupenda sana, asante kwa kunikiss. Hii ndo busu la mwaka mzima, ninaenda kuliweka kwenye wallpaper yangu, naliweka kwenye wallpaper ili ndio kila siku niwe naliangalia. Asante sana my Fiona, nakupenda kweli kweli. Fiona wake, Fiona wa Konde Boy. Harmonize kashachanganyikiwa kabisa, haelewi chochote. Wasa kama Harmonize anasema hilo busu alilopigwa na mpenzi wake Fiona ni busu la mwaka, anaenda kuliweka kwenye wallpaper ila wewe kila siku akiwa analiangalia. Wasema huyu shemeji yetu mpya kama havuti bangi mniue. Jamani, watu wana mambo kweli kweli. Wasema huyu jamani mshamba sana, yani mahusiano anampelekaga puta kweli kweli, yani hawezi kuwa kama wanaume wengine, akipenda lazima watu wote atawatangazia kwamba nina mwanamke mwingine. Wasema Konde Boy mtoto ndio maana wasema kwamba kumbe ni wa kawaida sana jamani, hana maajabu yoyote wala hana uzuri wowote. Konde Boy naye si anapendaga wanawake wa ajabu kweli kweli. Wasema kwamba wewe umerogwa, huyu mwanamke ni hatari, huyu mwanamke ni hatari, usilinganishe nao makolokolo yenu. Yani Konde Boy kapata mwanamke wa maana. Wasema kwamba Konde bado mtoto, ndio maana ulimbukeni unamsumbua. Wapenzi, sema ni mlimbukeni wa mapenzi. Sasa mwacheni aje kwa pupa, tutamzika muda sio mrefu. Anajikuta anajua wanawake, anajua kubadilisha wanawake. Alafu wanawake wengine hata jui wa background zao, anaamua tu kuingia ingia tu kichwa kichwa, yakimkuta atakuja kujuta maisha yake yote. Sasa Mondi alikuwa anataka kutoa nyimbo kesho, kwa hiyo Harmonize anaua kiki yote. Asante Konde Boy kwa kumnyosha huyu kijana. Wasema nasikia kwenye pochi yake ndogo kama ya Mama Boni kuna maboksi 7 ya Azma. Wasema kwamba kaka upo faster kweli kweli. Wasema hivi Harmonize ni chizi wa mapenzi au ni ushamba? Mbona ni kijana anaonekana ni mtanashati, ana akili zake, lakini kwa nini anadate na wanawake ambao hata inaonekana kabisa hawajielewi? Wasema huyo kijana ni mdogo sana, ila hii pepo la kuwa na wanawake wa hivi litakuja limpeleke pabaya. Wewe mwanaume inabidi utulie, tafuta wanawake wa Kitanzania ambao ni wadogo, wanajiheshimu, wako kule mtaani. Tatizo lenu nyie mnapenda kutafuta wanawake ambao ni mastaa, mkihisi ndo wanawake wazuri. Wasema kwamba kwa siku focus yako ni Harmonize, si chini ya posti 4, okay? Kusema sasa mtu alishasemaga kitakachomtenganisha yeye pamoja na makalio makubwa ni kifo. Mnafikiria huyo ana akili vizuri? Mwacheni tu mpaka kifo kitakapomtenganisha na hao wanawake wenye makalio makubwa. Makonde ni moja tu, asema jamaa anatuchanganya sana. Tulikubaliana hakuna kujihusisha na mahusiano haya. Tunaziweka wapi sura zetu na kutamba kote kwamba tuko single, lakini kumbe yeye mwenzetu anatulia tu timing achukue mwanamke mwingine.
Sema tatizo Makonde naye kashakuwa star ila bado yuko kama sisi tu yani. Anajua zamani, unajua zamani ndo pisi kama hizi inakuehua kiasi ya kwamba huamini kama kweli umeipata. Ila Makonde bado hajazoea pisi kama hizi na usta wake wote, lakini bado akili yake inawaza wanawake ambao ni loko kabisa, wala si wa kumsifia kwamba eti ana mwanamke mzuri. Huyu mwanamke ni wa kawaida mno. Wasema atajua mwenyewe huyu dada ana kitu, atafika mbali. Wasema mwanamke sura hana huyu jamani, tuacheni masiala. Sura hana kabisa. Huyu dada sisi ndo tunamjua kaka yetu, heri akae zake tu kimya. Maana huyu mwanamke sisi tunamjua sana ndani na nje. Harmonize kama unataka kupotea zaidi basi jichanganye kuwa na huyu mwanamke, utajuta maisha yako yote. Wasema mwenyewe yupo karibu na mwanetu, achukue simu haraka, asipewe tena pombe. Ana siri, maana siri zote atazikuja kuzitoa hapo kwenye mitandao ya kijamii. Huyu jamani mpuzi sana. Yaani mpaka anakela, msanii mkubwa lakini unakuwa na shobo za kijinga. Na huyu mwanamke wake na mdomo kama kitabu. Harmonize jamani anakela jamani, maex zake wanajua kukoma. Uwi, wanaumia kweli kweli huko aliko. Nimesikia kwamba mwanamke okay, asema kiss of the year. Wasema Makonde hatuachi tukapumzika kidogo. Yaani bumper to bumper. Asipoachia nyimbo anatupiga na tukio. Wasema hata mimi sura yangu ni mbaya, ningekuwa na hela ningeposti busu la kutaka hela. Wasema kwamba hapo ndo anapokoseaga Harmonize, anapromote sana mahusiano yake. Sasa ngoja ngoja siku waachane sasa. Hata Kajala ilikuwa hivi hivi. Ukimpromote sana mwisho wa siku hamtokuja kudumu. Tatizo lako unashindwa kuelewa ulikotoka na unakoendelea kuwa, bado maisha yako ni yale yale. Badilika mzee baba, unajipoteza mwenyewe, unajitoa kwenye njia, unajitoa kwenye reli. Mahusiano si lazima umuonyeshe kila moja. Harmonize, badilika mzee baba. Unajipoteza mwenyewe, unajitoa kwenye reli mwenyewe. Vina muda basi. Kitu ambacho Konde Boy hawezi kabisa ni kuwa single. Yaani miaka nenda rudi, huyu mwanaume hawezi kuwa single. Bora muue, ila sio kuwa eti Harmonize awe single. Kwa kipi hasa ambacho umempatia paka kubali kuwa single? Mtamuua tu bure huyu kijana, mtamuua bure. Hawezi kuwa single hata siku na moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapata nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku. Usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi daily tunakusogezea, mwanafamilia wa Tugeza Online. See you once on see me.